Familia moja huko Mbiruri, Runyenjes, Kaunti ya Embu inaomba usaidizi baada ya mwili wa mpendwa wao kuzuiliwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chuo cha Kenyatta baada ya kushindwa kulipa ada ya hospitali na pia malipo ya makafani yafikayo shilingi milioni 2.2.
Eric is my brother. Niye amenifuata. Then kuna huyu sister yangu anaitwa Murugi. Eric aligonjeka tarehe 27, tukampeleka hospitali Kieni, tukarifaiwa KU. Amekuwa hapo for 3 weeks kwa ICU bed. On date 15th January alikuja akapass. Bill ilikuwa imefika 2.2 M. Up to now tumejaribu kuchanga changa through friends, through harambee. Ile kidogo yenye tulipata ni 225,000 tumepeleka pale, bado hatukureleasiwa mwili. So tuna appeal kwa government na well wishers wenye wataweza kutusaidia watusaidie tuweze kuchukua mwili ya bradhangu, juu sasa ni mimi tu na sistangu, we are total orphans. Watusaidie tu tuweze kutoa mwili ya brother yetu huko KU ndio tuende tumrest in peace.
Na tumejaribu juu chini, lakini hadi sasa hatujasaidika. Sasa tukasema kama vijana tutakuja pamoja tufanye half marathon ya 25 kilometers kutoka hapa Embu kufika hadi Runyenjes, tukitafuta well wishers waweze kutusaidia kupatiwa ile mwili.
Nataka kurusha appeal moja tu kutoka kwa national government mpaka kwa county government, to the well wishers, our leaders, both local, national and international. It is very hard to handle mental torture. Hawa wasichana wawili mnaona hapa, Mumbi na Murugi, hawana mzazi, wamekuwa orphans pamoja na Eric. Eric amewaacha. Wame struggle during sickness ya Eric. Eric amewaacha. I want to appeal to Kenyans. I want to appeal to our government. It is very hard to handle mental torture. Hawa wasichana wawili wako tortured. They have nothing, nobody by their side. They don't have a collateral ya kuweka kwa bank ama mahali pengine wapate pesa.
Walijaribu kuitana harambee huko kwao, ndiposa wakaweza kufanya mchango, na hiyo harambee ika raise only 225,000 ambayo hata hospitali ilipolipwa hawakuona kama kuna jambo ambalo limejaribiwa na hao watu. Sababu hili ni jambo ngumu sana, na hii ni familia ambayo bado ina haso kupata hata sahani ya chakula kuwekelea juu ya meza.